Kwa jina naitwa Mr. Ludovick Utouh. Kwa sasa hivi ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Wajibu Institute of Public Accountability, ambayo ni taasisi ya isiyokuwa ya kiserikali. Lakini kabla ya hapo nilikuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa kipindi cha miaka 8 mpaka mwaka 2014 nilipostaafu. Mwaka 2015 nikaanzisha taasisi ya Wajibu. Sema tu kwamba tumekutana hapa kwa siku ya leo na kesho ni mkusanyiko wa mwaka ambao ni mkusanyiko wa kisheria kufuatana na sheria ya NGOs, ambapo tumekutana tunazungumza. Ni mkutano wa pili. Wa kwanza ulikuwa mwaka jana ambapo ulibahatika kufunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mkutano huu wa pili ambao umeanza leo utafunguliwa kesho na Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Majaliwa. Na tunazungumzia kusema kweli mambo yanayohusiana na uendeshaji wa hizi taasisi na umuhimu wake katika maendeleo ya nchi. Na kama leo hivi tulikuwa tunazungumzia umuhimu wa uendeshaji wa taasisi zetu kiuwazi na kwa uwajibikaji. Na tumeona kwamba uwazi ni msingi muhimu sana wa uwajibikaji, na uwajibikaji ni msingi muhimu sana wa utawala bora. Kwa hiyo ili taasisi hizi zilizo za serikali ziweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo na kukubalika na kuheshimika kijamii, zinatakiwa kusema kweli zenyewe kama taasisi zionyeshe kwa vitendo hii dhana ya uwajibikaji. Hiyo ndio ambacho kitu tumezungumzia sana leo. Na ni uwajibikaji wa nini? Uwajibikaji kwa malengo tuliojiwekea sisi wenyewe kama taasisi. Kila taasisi na malengo yake. Katika kuwajibika na kufanikisha malengo yale, then wale tunao wahudumia jamii, si ndio? Ndio watafaidika na uwepo wetu. Lakini vile vile ni kuwajibika kwa kuwa watii wa sheria na kanuni za nchi zilizopo. Hatuwezi tukaendesha majambo bila kuwa watiifu wa sheria na nani. Lakini vile vile tuwajibike kwenye swala la ulipaji wa kodi. Ndio tulikuwa tunazungumzia ndani huko kwamba kuna umuhimu wa sisi kuwajibika ulipaji wa kodi. Na yote haya ni mambo ambayo kwenye mkutano wa mwaka jana nayo yalizungumzwa. Kwa hiyo kusema kweli ilikuwa ni mwendelezo na kupata mrejesho. Kesho tutapata mrejesho ya maazimio ya ule mkutano wa kwanza ambapo ulifunguliwa na Mheshimiwa Rais, ili tuone tunaendeleaje na yaliyoamuliwa. Niseme tu kwamba kusema kweli mama tunamshukuru sana kabisa kwamba kwanza ili baraza na bodi ambazo ni vyombo vya kuratibu haya mashirika yasiyo ya kiserikali, ukweli yalikuwa yamedorora sana. Lakini tunaona sasa hivi na Kongo imefumuliwa na inatenda kazi zake zile za kuratibu mashirika haya yasiyo ya kiserikali. Na vile vile juzi tumeona amemteua Mheshimiwa Mwamtu Mahiza kwa mwenyekiti wa baraza la usimamizi wa hizi taasisi. Mama ambaye tumekuwa naye tangu jana, tuko naye leo, tuko naye kesho. Mama ambaye kusema kweli alivyozungumza leo kwenye kikao ameleta matumaini makubwa sana ya kwamba ule mahusiano ya hizi mashirika yasiyo ya kiserikali na serikali kuanzia sasa yataboreshwa sana, na kule Wasiwasi uliokuwepo wa kutokuaminiana ninaamini kwamba utafutika. Yeah.
Neno lako kwa wamiliki wa NGOs ambao bado hawajajiunga na NaCONGO.
Kwanza niseme tu kwamba ukiwa ni NGO kujiunga na NaCONGO sio hiari. Ukweli sio hiari, ni lazima. Kwa hiyo zile NGOs ambazo bado walikuwa na fikra zile za zamani, tunaomba wafute na waje wajiunge na NaCONGO ili kwa pamoja tusukume gurudumu la maendeleo ya nchi. Ni kweli kwamba kumekuwa na mapungufu ya pesa kutoka kwa wafadhili, na hii inafahamika. Kwanza ililetelezwa na ugonjwa wa COVID uviko 19, na baadaye hii vita ya Ukraine na Russia nayo ikachangia katika nchi zilizokuwa zinatoa kuona kwamba matumizi kule kwao majumbani yameongezeka. Hivyo kwamba unasema Waingereza wanasema charity always begins at home. Kwa hiyo kwa spirit ile therefore ni ukweli kwamba kumekuwa na upungufu, lakini upungufu hata serikali umeliona. Ndio sababu hata katika mazungumzo ambayo alizungumza Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan mwaka jana, alizungumzia umuhimu wa taasisi hizi zilizo za serikali kuanza kutafuta mikakati ya kuweza kutafuta aina nyingine za tofauti za kupata hela za kujiendeshea. Kama leo kwenye kikao cha leo kumekuwa na mazungumzo ya kwamba tuliokuwa huko ndani kuna watu wanasema wanafikiria sasa ni muda mwafaka kwa serikali kuanza kufikiria kuyafund, kuchangia katika uendeshaji wa hizi taasisi. Na ni kwa sababu hizi kazi zinazofanya hizi taasisi zina complement juhudi za serikali katika kuleta maendeleo. Kwa hiyo kuna watu kabisa fikra zao wanafikiria kwamba ni haki na halali serikali kuanza kutafakari uwezekano wa kuanza kutoa pesa kwa ajili ya kuendesha shughuli za hizi taasisi zisizo za serikali.
Wito wako kwa Watanzania?
Wito wangu kwa Watanzania ni kwamba hizi taasisi zisizo za serikali ziko kufanya kazi sambamba na serikali katika kuleta maendeleo ya Watanzania. Hivyo tuzione hizi taasisi kama ni zao na ziko pale kuwaletea maendeleo na si vinginevyo. Asanteni.
Asante sana. Mimi naitwa Vignes Mayao, ni msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali Tanzania Bara, na kama mnavyofahamu ofisi iko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Na wizara hii ni mpya, imeanza sio muda mrefu sana, tofauti na ile iliyokuwa Wizara ya Afya hapo awali. Sasa mtatambua tu kwamba idara ya mashirika yasiyo ya kiserikali iko chini ya wizara hiyo na imekuwa ikifanya shughuli za uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali kwa kupitia sheria namba 24 ya mwaka 2002. Na sheria hiyo pia imefanyiwa urekebu mara mbili mwaka 2005 na mwaka 2019. Mtakumbuka kwamba mwaka jana, mwaka 2021, wizara kwa kupitia ofisi ya msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali iliendesha zoezi la uhakiki wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa hiyo tulikuwa tuna database ya mashirika zaidi ya 12,000, lakini baada ya uhakiki huo mashirika yaliyoonekana yako hai ni 8348. Hayo ndio ambayo yanatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa ufuatiliaji tulioufanya mpaka sasa hivi. Sasa tumekuwa na utaratibu wa kawaida tu ambao ni wa kisera wa kufanya kukutana na haya mashirika. Na utaratibu huu umeelezwa chini ya sera yetu ya mashirika yasiyo ya kiserikali ya mwaka 2002 kwamba serikali kwa kushirikiana na sera watakuwa na utaratibu wa kukutana kwa ajili ya kujadiliana masuala mbalimbali ya maendeleo ya sekta hiyo. Kwa hiyo utaona kwamba tumekusanyika hapa kwa ajili ya jukwaa la mashirika yasiyo ya kiserikali la pili. Jukwaa la kwanza lilifanyika mwaka jana ambapo tulipata bahati jukwaa hilo lilifungua na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa mwaka huu pia tunatarajia kwamba mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama nilivyotangulia kusema, majukwaa haya ni takwa la kisheria kwamba lazima wakati ufike serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali yapate nafasi ya kukaa na kujadiliana pamoja. Ndicho kinachoendelea siku ya leo.
Na siku ya kesho tutafikia tamati kwa maana ya uzinduzi rasmi na kuweza kukamilisha. Lakini mmeona mwaka huu tumepanga jukwaa hili tofauti na ilivyokuwa mwaka jana. Mwaka huu tumetaka mashirika yenyewe waainishe maeneo ambayo wangependa zaidi kujifunza. Kwa hiyo tumekuwa na mada mbalimbali toka asubuhi ya leo. Tumejadiliana kuhusiana na fursa mbalimbali za wafadhili ambao mada hizo zinaendelea, lakini pia wamejaribu kuangalia fursa zilizopo Afrika Mashariki kwa ajili ya mashirika haya kuweza kushiriki. Lakini kama kawaida tunapokuwa na mikutano ya namna hii, ofisi ya msajili pia inapata nafasi ya kueleza sheria na taratibu za usajili. Na kama mnavyofahamu kwamba tumekuwa tukifanya usajili wetu kwa njia ya mfumo. Kwa hiyo mada mojawapo ambayo itaongelewa pia ni changamoto na effectiveness ya mfumo ambao tumekuwa tukiutumia. Kwa hiyo kwa kifupi, shughuli kubwa za msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali ni ufuatiliaji na usajili, na tumekuwa tukitekeleza hilo jukumu kwa misingi au kwa utaratibu au kwa mujibu wa sheria inayosimamia usajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali hapa Tanzania bara.